Lengo la vijana hawa ni kutoa au kukuza sauti yao kuelekea mkutano wa 28 ambao utafanyika katika nchi za Falme za Kiarabu Dubai mwezi ujao. Na katika kufanya hivi tumeona washiriki kwanza asubuhi ya leo kupanda miti na jioni hii watembelee maeneo ambayo yamehifadhiwa vizuri, kwa sababu katika mabadiliko ya tabia nchi jambo la msingi ni kutenda na kufikiri vizuri. Kwa hiyo wameshafundishwa kufikiri na kama viongozi na kuchukua jukumu hilo, lakini tuliwashirikisha kwenye kazi ya kutenda, kwa maana ya kufanya matendo kwenye ardhi, kwa maana ya kupanda miti, lakini kushuhudia mazuri katika nchi hii. Na ilikuwa ni fursa nzuri kwa sababu tumepata pia fursa ya kuwaeleza Watanzania wenzetu walioshiriki hapa umuhimu wa uhifadhi na kuwaonyesha fursa ambazo zipo kwenye eneo hili, kwa maana ya masuala ya kiutalii, huduma ambazo zinatolewa, lakini na fursa za uwekezaji. Nchi 24 ni sio nchi nyingi sana kwa kuzitazama kwa namba, lakini kwa vijana hawa ambao wanakuwa na mitandao na kushiriki kwenye wana network kubwa duniani, ujumbe huu unafika kwenye nchi nyingi sana. Lakini mliona katika mkutano huu ulivyoandaliwa, umeandaliwa kitaalamu sana. Wale 24 wamefika hapa wanafuatilia moja kwa moja, lakini kuna vijana wengine 300 kutoka nchi nyingine duniani kote ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Lakini mambo ambayo pia yatakuwa yamerekodiwa jana yanawekwa kwenye website kwa maana ya tovuti, na itakuwa inaonekana duniani kote, na tunaamini kwamba impact ya jambo hili itakwenda zaidi ya ambavyo tumeiona. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kwamba kwa kweli ekolojia za misitu yote ya mikoko na misitu mingine ni muhimu sana kwa maisha yetu. Tuitunze misitu yetu, tuhifadhi bioanuwai zote za wanyama na mimea, kwa sababu jamii ya sasa hivi inategemea ustahimilivu wa mazingira hayo, lakini baadaye watoto wetu pia watahitaji kuwa na mazingira ambayo ni endelevu yenye kuweza kuhimili na kutoa huduma za kiekolojia kwao ili waweze kuishi. Tukiharibu mazingira sasa, tunaharibu kwanza maisha yetu sasa hivi, lakini tunaharibu kizazi chetu baadaye, kwa sababu hakitakuwa na mahali pa kuegemea na kupata mahitaji yao. Kwa hiyo kitatoweka, tutapata hasara si wenyewe kama wazazi.